Unaweza kuteswa kwa sababu ya kukaribia Mungu, lakini ule utukufu hauwezi kulinganishwa na vitu vile utapata genuine baada ya hiyo kuwa na Mungu. Kile kitu kimefanya kanisa liondokewe na tunda la Roho ni kitu kinaitwa gossip. Gossip ni kuongea maneno ya wenyewe mabaya na hamuyafikii mwenyewe. Tunda la Roho linakaa juu ya mtu kwa sababu hashirikiani na matendo yasiyofaa ya giza.
Forever, faith to believe.
Leo ninaongea habari ya The Seat of Faith, makalio ya imani ama kiketi cha imani. Imani ndiyo iweze kukaa na ikusaidie, inahitaji kupewa mahali pa kukaa. Imani yako lazima ipewe mahali pa kupumuzika. Ikikosa mahali pa kupumuzika, itakuwa inaenda, kwa hivyo haitakusaidia. Tunasoma maneno haya kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 2. Tutaanza mstari wa 8. James chapter 2 from verse 8. Yakobo sura ya 2 kuanzia mstari wa 8. Lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vema. Bali mkiwapendelea watu, mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote, ila ajikwae katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye alisema usizini, pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umevunja, umekuwa mvunja sheria. Semeni nyinyi na kutenda kama watu watakao hukumiwa kwa sheria ya uhuru. Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani inaweza kumuokoa? Ikiwa ndugu mwanaume ama ndugu mwanamke yu ushi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani, akaote moto na kushimba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo, imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nikuonyeshe imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahim hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona ya kwamba imani ile waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko hayo yakatimishwa yaliyonena, Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Bwana asifiwe. Nimesoma passage hiyo na ni mrefu, na nimesoma ndio muweze kusaidika. Bwana asifiwe. Nimesoma hiyo passage ndio muweze kujua foundation of faith, msingi wa imani. Na imani ndio iweze kufanya kazi, inahitaji kutengenezewa mahali pa kutulia, mahali pa kutua. Wakati Mungu aliona Ibrahim anahitaji aaminie watoto wake watakaoenda Misri, alimuitisha mtoto wake ndio aweze kuamini. Kuna sadaka aina mbili ambazo watu huwa wanatoa, na ningependa leo mjue tofauti. Sadaka moja ni ile wewe unajiambia kama mtu, mimi nitatoa kitu fulani. Na ya pili ni ile Mungu mwenyewe anakuja kwako anakuambia nipe kitu fulani. Hii ya wewe kujiambia haileti imani.
Ila hii ya kuambiwa na Mungu, aimu yake ni kukuwekea msingi wa kitu fulani anataka uamini kisisho cha kawaida. And you need backup. Ndio Biblia inasema habari ya Ibrahim hivyo. Lakini tunaona kuanzia mwanzo mahali nimeanza kusoma. Biblia imetuambia, nimeanza kusoma mapema kwenye mstari wa 8. Imetuambia kuna sheria tatu zinahusika kwenye imani. Kwa hivyo hizo sheria tatu ukisifunja, you will struggle in faith in Nairobi. Kuna sheria tatu zimeandikwa hapo. Ya kwanza ile imeandikwa hapo, lakini mkitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, watenda mema. Sheria ya kwanza ni ya love. Watu wale hamupendi watu, watu huwa wanakushosha rahisi, huwa unaona watu ni masumbufu kwako. It is hard to operate faith. Ukiona mtu anashindwa kufanyisha imani kazi, hapendi watu. Maana Yesu wakati aliponya magonjwa makubwa sana, the Bible says he was moved by compassion. Yeah, he was moved by compassion. That is when he healed the people. Lakini wakati alikuwa amenyamaza tu, ameenda tu, alikuwa hata mtu akikuja kumguza, hata mtu akikuja kutaka kuponywa, Yesu anasema huyu hafai kuponywa. Lakini when he was moved by compassion, he healed them. Kwa hivyo ukiona imani yako inakuletea problem, umeinyima kiti ya kukalia. Kama unaona imani yako ukiapply inakataa kulete kitu, una apply imani inaleta negative. Kwanza tafuta relationship zako na watu, jichunguze kwenye kurelate na watu, umekaa namna gani, na utakuja kugundua katika relating with the people ndio imani yako imekuwa punctured, imekosa kiti. Kutafutia imani kiti ni kuanza kujifundisha kupenda watu na kasoro zao na upungufu wao na kukosa nguvu kwao. Kwa hivyo wakati unasikia kuna divorce, hawa watu wote wamedivorce, kufanyisha imani kazi inakuanga gumu. Mwanaume akiwa mhubiri alafu mkewe aende, ministry inakaanga siku ngapi? Ianze kuyubayuba na kusabaratika. Mwanamke ambaye ni mhubiri mashuhuri akiwashana na bwana yake anaendanga mpaka wapi? Akiendeleza hiyo ministry tena inakwisha, kwa sababu sasa amejeruhiwa na amri hii ya kupenda jirani inakuwa gumu kutimiza. Imani inakosa mahali pa kupumzika, inaanza safari ya kumuondokea. Kwa hivyo Wakristo wengi wanaamini, lakini ni kikao cha imani hakuna. Kwa hivyo imani inatembea, anaishika dakika moja, halafu anafikiria ako naye, anafikiria imefika. Within 10 minutes hakuna imani, maana inasafiri. Ndio tupatie imani mahali pa kuketi. Lazima tuipatie kitu kinaitwa kujua kukaa na majirani wetu. Kwa hivyo wakati unaona mnakosana na jirani kwenye mfereji wa maji, ameinterfere na faith yako. Ukikosana na jirani kwenye matatu, ameinterfere na your faith. Ukikosana na jirani yako kwenye mahali mnakaa, huyo neighbor yako, they have interfered with your faith. Ndio imani yako isiingiliwe, lazima uipatie kiketi. The seat of faith is the ability to live with your neighbors peacefully. It is love. Ya pili inasema, bali mkipendelea watu. Njia ya pili ya kumaliza imani kwa moyo wako, hata ukisema nimeamini nitaponywa, ukose kuponywa, ni ukipendelea mtu kuliko yule mwingine. Kama Mungu amekubariki na watoto watatu, upende mmoja ushukie wawili, umejigawanya kwenye imani, hautafaulu. Ukiaminia mambo haikuji kwa sababu una kipendeleo. Kama umeajiri watu watatu kazini na unapenda kamoja, unashukia wawili, you have given your faith a blow. Umegonga imani yako gumi, haiwezi kusimama, haina mahali pa kutua. So wale wakina mama mmepewa watoto wengi na Mungu, wanne, watano, sita, Alafu wale wanaitanishwa na kwenu unawapenda. Wale wanaitanishwa na kwa mzee unawashukia. You can't operate faith. You can easily operate doubt. You can operate fear. You can operate other negative forces of darkness. Lakini imani hauwezi kutuambia kwamba naamini Mungu atashuka na ashuke, kwa sababu tayari uko na kipendeleo. Amen. He, maneno haya. So sasa ni nani atakaa na imani kama njia ni nyembamba hivyo? Na Biblia inasema mkipendelea watu mnafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Kwa hivyo hata hawa watoto wanaitanishwa na kwa mzee, uwapende kama watoto wako tu, ubalance. Kile kilishangia Yakobo kupata shida sana dunia hii ni alipopenda Joseph akashukia watoto wao wengine. Familia yake alishindwa kuiombea isimame, iliyumba yumba hivi. Na hatimaye mtoto huyo Joseph akapotea, akauzwa na wenzake. Chanzo cha familia yake kusambaratika na kukatika ni upendeleo uliokuwa kwa hiyo familia. Amen. Wale walio single mother wako kwa ibada hii, Mungu akikupatia, kama amekupatia zaidi ya watoto wawili, watoto hao unapenda wengine, tuseme unapenda wasichana, unashukia vijana. Haya, hiyo family itateseka. Hauwezi kuapply faith kwa sababu uko na upendeleo. Bishop kama mimi, kanisa kama hii ndio niweze kuoperate faith, lazima nisionyeshane kipendeleo, ni treat watu wote equally. Nikionyeshana kipendeleo, nitasimama hapa niseme jambo fulani itatendeka na Mungu atakataa kutenda. Thibitisho, uko na upendeleo. Bwana asifiwe. Haya, ukipewa kazi ya kugawa unga hapa Nairobi na uambiwe ya kwamba kila mtu kilo mbili mbili, halafu uone mke wako kwa laini, utafanyaje? Hapo ndipo sasa itajulikana kama you are a candidate able to handle faith or you can't. Mama akikuja unamwambia uko na kilo ngapi? Ete. Hata mama anakuja na ya kilo 4, maana anajua ni mzee anapeana. Inaitwa favoritism. Tuendelee mbele. Mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ajikwae katika neno moja, amekosa juu ya yote. Sheria zile zinatajwa hapa ni tatu. Ya pili ni gani? Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Yeye aliyesema usizini pia alisema usifanye nini? Haya, sheria zimefika hapo, hakuna ingine ilitajwa. Kwa hivyo sheria ni tatu ambazo zinachezea imani. Sheria ya kwanza ni sheria ya love. Sheria ya pili ni sheria ya adultery, thou shall not commit adultery. Sheria ya tatu ni sheria ya usifanye nini? Yeah? Usiue jamani, usiue. Do not, thou shall not kill. So mtu yoyote umewahi kuua mtu, you can't operate faith. Itabidi utubu dhambi yako, usamehewe na utakaswe tena. Ndio hiyo viatu ulitoa kuua mtu, Bwana akwambie toa viatu yako mahali umesimama ni patakatifu. Kuambiwa toa viatu ni kusema I change your history. Haujaua mtu maishani mwako na uliua. Amen. Jambo la pili ambalo tunaona kwenye hiyo neno ni mambo inahusu nini? Mambo inahusu uzinzi. Dhambi ya uzinzi ndio faith killer. Na ndio iko karibu na sisi kuliko dhambi zingine zote. Dhambi ya uzinzi ndio next to human. Na vile unafanikiwa katika maisha ndio capability ya kufanya hiyo dhambi iko haya. Kuna watu hapa kulingana na mfuko yako hata hakuna mtu anaweza kuzini na wewe. Sasa hata kiatu haujanunua, nani atataka wewe? Na ndio watu wale ambao ni maskini wanaweza kuhubiri sana kuliko matajiri. Maana vile unazidi kuwa na pesa ndivyo candidate wanakuwa wengi around you. Mwana kijana ambaye ni tajiri akitaka kufanya dhambi leo atafanya. Kijana maskini ukiuliza msichana anakustaki hata kwa polisi. Mwambie huyo achana na mimi. Lakini kijana ambaye amesimamisha Mercedes hapa, wote wanajaribu ku attract attention yake. Kwa hivyo dhambi zingine zimekosa kukukuja kwako kwa sababu hauna pesa, na ninaomba ukae hivyo hivyo. Bwana asifiwe.
Wakati mlisikianga David akishunga kondoo, alizini na mtu? Alizini siku gani? Alipofanikiwa. Ndiye alianza kusema dhambi yangu ni kubwa Bwana. Yeah? Praise God. Bwana asifiwe. So ninataka kuambia kwamba ukiona Mungu amekukataza pesa, usimfanyie kelele nyingi, huenda ikawa kuna kitu anakuzuia upate. Kuna dhambi za wenye pesa na kuna dhambi za maskini. Na dhambi za maskini nyingi ni kelele, kunung'una, kunung'unika, maswali nyingi, dauti. Lakini naye pesa inakuja na dhambi zake, maana iko na joto. Maana ukiwa na pesa unaweza kukodesha lodging. Mtu ambaye hana pesa ataenda wapi? Jameni, ndio hayo. Kwa hivyo kikao cha imani ipate kukaa, lazima tudilu na dhambi ya uzinzi, ya kuua na dhambi ya lafu. Tukikosa kudilu na hizo amri tatu, imani kwetu itakuwa inakuja na inapita, na tutashindwa. Kwa nini naamini saa ingine, saa ingine siamini? Ni kwa sababu haina mahali pa kuketi. Unaweza kuteswa kwa sababu ya kukaribia Mungu, lakini ule utukufu hauwezi kulinganishwa na vitu vile utapata genuine baada ya hiyo kuwa na Mungu. Kile kitu kimefanya kanisa liondokewe na tunda la Roho ni kitu kinaitwa gossip. Gossip ni kuongea maneno ya wenyewe mabaya na hamuyafikii mwenyewe. Tunda la Roho linakaa juu ya mtu kwa sababu hashirikiani na matendo yasiyofaa ya giza.